Hello, habari kutoka mtandao wa makazi, kwa jina naitwa Mr. Gama na leo tunaletea nyumba yetu ambayo ni classical style building, nyumba ambayo ina muonekano mzuri wa kupendeza kama unavyoiona, nyumba yenye ID namba 15031. Hii ni nyumba ambayo ina jumla ya vyumba vitatu vya kulala inayotumia jumla ya tofali 2023 kwa ajili ya kuta na tofali 1006 kwa ajili ya msingi na bati zisizopungua 93. Hii ni nyumba ambayo ni ya gharama ya kati, na kama unavyokuja kuona kwenye muonekano wa picha hapa, basi utakuja kuona nyumba yetu ni nzuri ya kupendeza, lakini iko simple kidogo, na kama utakuja kupata fundi mzuri, vifaa bora, basi utafanya nyumba yako iwe ina muonekano mzuri wa kupendeza kama unavyokuja kuiona hii nyumba yetu ambayo imedisainiwa na Ramani Nzuri TZ. Hii nyumba yetu ni nyumba ambayo ya kutosha familia moja, sio nyumba ya ghorofa, ni zero story building. Kwa hiyo utakuja kuangalia ramani yetu sasa ya nyumba, utakuja kuangalia floor arrangement yake imekaaje. Sasa ukiwa unaingia kwenye nyumba moja kwa moja, hapa kwa mbele kuna hii veranda ya mbele, hii nayo ndio ina entrance ya kuingia ndani, na kama unavyokuja kuona kwenye picha hapa, picha ikawa inaonyesha hii ni ile front verandah, hii ndio front verandah hapa. Hapa ni entrance ya mlango, ni unaingia ndani ya nyumba kupitia front verandah moja kwa moja unakutana na sebule kama inavyoonyesha hapa kwenye ramani, kwamba ukiingia hapa kwenye hii sebule kutokea kwenye front verandah, basi upande wako wa kushoto kuna dining hapa, kuna jiko kama unavyokuja kuona jiko lipo, jiko la kutosha. Pia kwenye tena na upande wa jiko huku kutoka kwenye upande wa sebule, basi kuna space, kuna hichi kikorido ambacho kima separate different parts of the building, ambayo kuna choo cha public, kuna chumba ambacho ni bedroom ambacho ni single, kuna master bedroom kama unavyokuja kuiona hii ni master kubwa yenye nafasi. Pia kuna chumba kingine ambacho nacho ni single room. Kwa hiyo kama unavyokuja kuona au ulivyokuja kuona hapo ramani ni nyumba ambayo iko simple na pia nyumba ambayo ramani yake imetulia. Sasa tuje kuona kwenye size ya kiwanja. Hii nyumba yetu kwenye floor coverage yake ina cover almost square meter 113, na kwenye upande wa urefu nyumba yetu eneo lake ya urefu ina cover mita 12, na urefu sasa wa kiwanja ambacho unatakiwa ujenge hii nyumba ni kiwanja ambacho hakipungui mita 16.5, na minimum plot size kwa ujumla ya kujenga hii nyumba yetu ni minimum plot size yake ni square mita 282. Pia sasa kwenye upande wa upana kwenye floor hii nyumba yetu ina upana wa 12 meters, na kwa minimum plot size kwa upande wa upana basi unatakiwa ujenge katika kiwanja ambacho minimum plot size yake kwa upande wa upana ni mita 16.5, na kama unataka kidogo basi nafasi, basi kiwanja ambacho kidogo kitakuwa kina cha kutosha cha ukubwa ukubwa kidogo, basi minimum plot size yake iwe square mita 452. Sasa tuje tuangalie hapa sasa technical data ambazo ni details kadha wa kadha kuhusu nyumba, kama nyingine nilizoorodhesha hapo awali kwamba nyumba ina vyumba vitatu, ina single bedrooms ziko mbili, kuna bedroom na bathroom moja, na more details utakuja kuzipata hapa ukitembelea kwenye website yetu, utakuja kuona more details kuhusu hii nyumba yetu. Moja kwa moja twende kwenye makisio ya gharama kwa upande wa foundation, upande wa kuta, upande wa zege na upande wa bati, yani paa roofing. Kwenye upande wa foundation, hii nyumba yetu ina cost takriban dola za Kimarekani 3,326, na kwenye upande wa kuta ina cost dola za Kimarekani 2,291, na kwa upande wa zege basi nyumba yetu ina cost dola za Kimarekani 1,621, na kwenye upande wa paa basi ina cost dola za Kimarekani 4,356. Kwa hiyo jumla ya hizi cost na hizi stages ni stages za kukamilisha boma ya nyumba yetu, ambayo sasa kwa toto yake sasa ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 26, na hapa pia unaweza ukafanya hiyo approximation total kwa currency tofauti tofauti depending na wapi umetoka. Sasa kwa yule mtu ambaye anasema kwamba hawezi kujenga hii nyumba kwa hela ambayo labda yuko nayo benki au iko naye cash mkononi, basi kwenye website yetu tumekuwekea makadirio ya mikopo. Ukitaka kuchukua mkopo kwa ulipe ndani ya miaka mingapi, na unatakiwa uwe na mshahara kiasi gani, na utakata kiasi gani kila mwezi ili ukamilishe mkopo wako wa kutosha kujenga nyumba yetu hiyo kwa njia kwa level ya boma. Na pia kama unataka uwekeze katika shughuli za kiuchumi, tuna shughuli mbalimbali za kiuchumi ambazo tumekuwekea hapo. Wewe mwenyewe unaweza ukaangalia kwamba ukachagua basi kama wewe basi ni mkulima, labda mkulima wa avocado, basi ulime avocado misimu mingapi na kila msimu upate faida ya kiasi gani ili uweze kukamilisha ujenzi wa hiyo nyumba yetu katika hatua ya boma. Kwa hiyo kama utakuwa umependezewa na nyumba yetu na unataka basi msaada kwenye upande wa makisio ya gharama, ramani, vifaa, basi unaweza ukafanya malipo katika pande zote ulizopo kupitia website yetu. Kwa mfano kwa watu ambao wako Tanzania, basi unaweza ukatumia kwa njia za kawaida za malipo, Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa kupitia namba zetu ziko hapo chini, then ukapata full documents kuhusu nyumba zetu ndani ya masaa 24 kwa njia ya WhatsApp au email. Na kama uko nje ya nchi pia unaweza ukatumia njia kadha wa kadha za international transaction, ukatumia Visa card, ukatumia Mastercard, American Express, na hapo ukapata full documents ambazo sio chini ya documents 15 kwa njia ya email na WhatsApp, documents ambazo zina full information ambazo zitakusaidia kwenye upande wa ramani, makisio ya gharama pamoja na usimamizi wa ujenzi. Na sisi kama Makazi tutakusaidia uweze kufanikisha ujenzi wa nyumba yako iwe na muonekano kama uliouona hapo. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na sisi, namba zetu ziko hapo chini. Tutembelee kwenye website yetu makazi.network, na pia usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube. Asante sana.